Wayalamuna annaha ni'matun yajibu shukruha, na wajua kwa ile karama ni neema kutoka kwa Allah, ni wajib juu yake kuishukuru. Wayakhshawna an takuna ibtilaan la yathbutuna fihi, bali waogopa isije ikawa ni mtihani akashindwa kuwa na thabat katika mtihani kama ule. Wa ashabu al-ahwal ash-shaytaniyya ala khilafi hadha tamaman.
Ama watu wa ahwal za kishetani wako kinyume kabisa na jambo hili. Fala yudhhirunaha ghaliban illa fi hadrati an-nas, kwa hawadhihirishi yale mambo ya ajabu ajabu isipokuwa mbele za watu. Ndio wale kwambia kwenye maulidi ati mvua yanyesha nyesha, acha nyosha kidole mbele zao, kisha mwisho asema muona ninaisimamisha mvua kwa kidole. Kumbe wewe katika wale aulia shetani, kulingana na maelezo kakuonyesha watu, sio? Alafu wafanya tabajuh, yani kama kujisifu, onekane wali. Akhi, taratibu. Mwanzo ukiwa khurafi wewe, walio kutoka wapi? Wewe khurafi, wazua katika dini ya Allah, waleta mambo hayamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe vipi wali? Wali wa kivipi yani? Wali wa khalifu kitabu cha Allah na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena wayatahadda ba'dhum ba'dhan fiha. Na hapa sasa baadhi ya wao wa challenge wengine, mimi nafanya hivi, waweza kufanya nini? Ndio hapa toja kisa cha yule wali wa mpapayo. Mimi nashangaa sana, wallahi nashangaa, na sijui lini nitashindwa kushangazwa na baadhi ya watu akili zao za ajabu. Yani mtu aeleza karamati za mawalii hapa hapa, au mawalii ni local tu hapa hapa, sio kokote huku kwetu, sababu ni watu wajulikana, yule fulani anatoka nyumba fulani, si watu hawajua yani. Nakusudia hii, wajua ukitaja watu hawajulikani, kwa mfano mtu aweza kuingia kidogo, lakini unaweza kutaja mtu fulani na pengine watu wamjua, hili jambo haliwezekani kwa huyo, hali yake inavyoonyesha kuwa si kweli. Ataja kuwa kuna shekhe fulani na shekhe fulani.
Nishakupeni kile kisa hapa cha yule mtu alimtuma mwanawe kwenda Kisarawe, Buguruni tu hapo. Sheikh Athman al-Amud kamtuma mwanawe kwa rafiki yake Kisarawe, kamwandikia barua ile, anenda.
Sasa ni kama mfano mtu yuko Mombasa na mwingine yuko Nairobi, ni mji wa mbali.
Akaambia sasa niende Kisarawe baba, mbona hata nauli unipe? Akaambia nauli ya nini? Mpapai si unauona huo? Baba, panda we mpapai uende Kisarawe. Mpapai uko uani. Nini bwana? Panda.
Yule kijana akipanda mpapai yule, hebu niwaulize nyuma juu ya mpapai, waweza upande mpapai utajivuruga tu hebu. Shukuru ukiona nguvu ule mpapai, uweza anguka nao ule. Sasa tena nkosa mti wa kutaja mpapayo, haya taja mgomba.
Sasa baba akasema yule kuupanda pa anateremka ndani ya Kisarawe. Allahu akbar.
Mfahamu nini? Yaani ampanda mpapayo Mombasa, akishuka yuko Nairobi. Wachana SGR, msumbua tu. Yuko Nairobi kwa mpapayo tu ampanda shuka. Wallahi alazim tutaje kisa.
Mzee yule kasoma barua yule wa kule. Soma. Haya, mpelekee babako. Na alikuleta kwa nauli gani? Akasema ah, baba bwana mimi kanipandisha mpapai. Kaambia kakutaabisha bure bwana kukupandisha mipapai ungeanguka mwanangu. Ah, ngoja. Yeye alikuwa na fimbo kama yeye anatembelea mjomba, akachora tu. Aruka huo mstari. Kuruka yuko Ilala. Mmenielewa vizuri?
Mpo. Sasa kuna watu wakwambia nini kwani? Ah, mambo yawezekana. Baki wewe na kichwa chako hicho mchunga. Ah, sisi utuingizi katika upuzi kama hata kidogo. Haiwezekani kwa huu ni walii ati wafanya mambo kama haya na kuchallenge mimi na mimi namchorea mstari ruka. Kila mmoja hatua yake kali. Jamani, kama mstari tu ushafika kule, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam ampata tabu au akimbia watu wa Makka, akaenda kukaa pangoni siku tatu, Kisha atoke atafute mtu wa kuelekeza njia, khirit, awaelekeze njia mpaka wafike Madina. Alikuwa ni aula, huyu ni khairu khalqillah sallallahu alaihi wasallam. Si mstari tu, yuko Madina. Sasa haya mambo ya ajabu ajabu haya, mbona hatukusikia hata sahaba mmoja? Wacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pakubwa zaidi, hata sahaba mmoja hakuna aliyetoka Maka kwenda Madina kukupanda mtende. Wote wampata shida katika kufanya hijra, wakati walikuwa wahitajia sana, wako kwenye hatari, wakishikwa wataingizwa kwenye mateso. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuuawa yule aliyebeba risala kutoka kwa Allah ya kheri ya dunia na akhira, aingia katika mitihani kwenye hijra yake. Kumbe kuna jamaa kupanda mpapayo na kuchora mstari bwana, nyinyi watakuchezea watu akili bwana. Sasa vitu kama hivi nyinyi mwataka watu wakae chini waamini. Kwa kuwa tuamini karamati al-awliya, tuwaweka katika mizani ya Qur'an na Sunna. Mwanzo hili jambo ni uongo, hata ukatumia uchawi huwezi. Atichora mstari akiruka tokea mji mwingine, tumia uchawi huwezi. Kubwa labda waweza kulifanya ni umwabudu jini akubebe juu juu akupeleke, lakini si akubeba. Lakini ati kalamhi albasar, wafanya hivi tu ushafika mahali pengine. Nyinyi bwana vipi? Hawana sayansi wenu wapata taabu kuvumbua kila siku vyombo vya kusafiri, kumbe nyinyi unazo. Alafu mijitu kama hii haivumbui kitu katika mambo ya kuendeleza ulimwengu. Wewe angalia wewe zile sehemu ambazo zimekithiri mambo kama ya kichawi chawi,
Hawaendelei kabisa. Waweza kuona watu wamelemaa kweli kwenye kijiji. Nini? Uchawi umejaa katika sehemu kama ile. Ndio mawali hao. Al-ahwalu shaytaniyya yabtulu au yad'ufu atharuha bidhikri wal-Qur'an bikhilaf al-karama. Waona akija mchawi akijifanya yeye wafanya karamat. Kuna clip ya wale Hay'at al-Amr bil Ma'ruf wan Nahy 'anil Munkar wa kule mamlaka. Kuna clip moja yohojiwa mmoja wao amekwenda Sudan, na hii iko kwenye video hii. Amekwenda Sudan, kulikuwa na mchawi ajifanya yeye ni walii, na ile clip waiona swa kila mtu anayetaka kumkaribia hawezi kumfikia, wapewa panga ama kisu ama shoka, umpige umpige, kisha yeye wakaa pale. Wale jamaa utaona clip wajapaka pale, mtu ainua kisu hivi afiki, yuazuiliwa. Sasa watu waona, oh, yule jamaa walii mkubwa. Allah akajalia huyu bwana katika haia, tena yeye ni specialist kwa kuchunguza wachawi. Kule kazi yake kule mamlaka yeye, kazi yake yeye kung'atang'ata wale wachawi. Asema mimi niko kule Sudan, naambiwa we wasemani kuna mmoja wali huyo, kisu huwezi kumfikia kumdunga, panga huwezi kumfikia. Asema haiwezekani. Huyu jamani sahir. Wakamwambia tutakupeleka, na hiyo pia imerekodiwa kwenye clip. So mtu sije akasema kisa cha kueleza tu hivi, iko kwenye YouTube utaiona. Akaja yule bwana akasema mimi nataka kumchallenge huyo mtu anayesema kuwa yeye ni walii na atumia njia kama hizo. Sasa watu wamekusanywa, wewe angalia, ati atakutangaza uwalii mtu ya kusanya watu kama vile tulivyotaja, atakuwaonyesha watu wote kwa yeye walii. Na kweli wakaanza watu kadhaa wakija akifanya hivi kisu amfikii. Asa onyeshwa yeye sasa yuaje paka pale. Asema nikasema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Kisha sema wallahi nikamvivia yule jamaa kaanguka chini. Na utaiona clip chini yuanguka. Kisha msongelea asoma adhkar, akimvivia vianguka hivi. Ambia si ninawaambia huyu ni mchawi. Hii si katika karamat. Sihir ukija karibu ukimtaja Allah pale haiendelei. Sababu wale majini wamkimbia. Na haya shawapata wangapi katika wao? Kuna wale ambao jifanya ajidunga dunga, wewe nenda pale karibu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu tasum. Kuna wachawi hapa, kuna wachawi hapa, si wachawi. Sasa imekuja Qur'an, Hao jamaa zako wankimbia. Na kuna wale ambao huenda kwenye mashule wale, kuna wale ambao wakiini macho wale, na haifai pia ile. Na kuna wengine watumia sihiri haswa, huenda kwenye mashule hivi kisha wakafanya mambo ya ajabu ajabu pale. Wengine ni kiini macho tu, khifatul yad, na hii pia haifai. Na kuna wengine watumia sihiri haswa. Mmoja katika walimu wetu alitueleza tukiwa madrasa, siku moja aliletwa mtu kama huyo pale Mahad Kisauni, maal asaf madrasa kileta watu kama hao. Hebu fikiria mahizbi na machezo kweli kweli. Asa wale wanafunzi pale wakamzunguka yule jamaa, si waangaliwa, kisha wakaambizana kila mmoja asome Ayatul Kursi hapo. Wakaanza kusoma tu, kila anachokifanya yule jamaa akifanyiki, kila anachokifanya akifanyiki, mpaka mwisho, mimi nitarudi hapa, kuna watu wabaya hapa, watu wabaya huyo, chawi mkubwa wewe. Kwa hiyo wewe jua tu, kukisomwa Qur'an, kukitajwa Allah, jambo la kichawi haliwi, haliwezekani kuwa haliwi. Kuna interview imefanywa, bwana mmoja mchawi asema yeye yuwatumia Qur'an na hadith mrongo. Kuna mwingine asema haiwezekani, wewe huwezi kufanya chochote wewe. Akamchallenge, akamwambia basi toka hapo, nenda pale kwenye nini hiyo interview ya kwenye stage hivi, iko kwenye YouTube pia. Songa mbele pale, amwambia toa kiatu chako cha mguu wa kulia ubakie na kiatu cha mguu wa kushoto. Kuna karama hiyo, karama kama hiyo iko. Mbona nitoe kiatu changu cha mguu wa kulia kushoto? Yule bwana akatoa kweli kiatu chake. Amwambia huwezi kufanya chochote wewe, fanya. Amwambia haya, tembea pale mbele. Kwa sababu umeona sasa hapa tayari shakhalifu nini? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya makatazo kutembea na kiatu kimoja. Alafu kiatu chenyewe anachokitembea nacho ni cha kushoto. Mambo ya kishetani. Yule jamaa akaanza, ana macho mabaya huyo. Yomwangalia sijui asema sema, yule bwana akasema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri. Yule jamaa akapiga meza, shaharibu huyo. Amwambia naharibu nini? Mimi nasoma Qur'an, kuna dhambi kusoma Qur'an? Amwambia ninakwambia we ni mchawi. We ni mchawi, na nilivyosoma Qul a'udhu birabbil falaq umeshindwa, na mimi nakuchallenge wewe, huwezi kufanya chochote. Mimi nikisoma Qur'an hapa huwezi kufanya chochote. Kwa sababu ni ahwal shaytaniya, si karamati al-awliya. Karamati al-awliya haziharibiki kwa mtu kumtaja Allah, bali hupatikana kwa wale wenye kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mengi wanaotaja wanaoviona, lakini haya machache tuliyotaja ya kusaidia wewe kufahamu tu pale. Kwa hiyo msije mkaletewa hapa jamaa kwambia kadha wa kadha wa kadha kukakubali kwa karamati al-awliya. Kuna yule alikuwa akwambia fulani alikuwa na shamba yake, kila mnyama anayekuja kula pale yuwafa. Akija mnyama kula tunda hivi ama nini yuwafa. Sio ni Al-Habib Al-Muhdhar, sio nani, atoa kisa Umar bin Hafidh, mpaka watu wakamfuata, ya ايش في الناس كلهم بيموتون يا اخي، الحيوانات يموتن يا اخي، الناس يشكون بك يا حضرمي كده. Jamaa walalamika kila mbuzi wake kiingia mtu yuwafa nini. Ati akamwambia mimi mfanye nini na Allah yuwakasirika, mimi nikasirika, na Allah yuwaridhia, mimi nikiridhia. Yani mfanye nini mimi mpaka kufika daraja hiyo? Yani ujieleze. Si mtume huyu, ni mtu tu. Kwa hivyo nyinyi bwana wazuieni wanyama wenu tu wasije pale. Mimi sitaki wafe, lakini nitafanya nini bwana? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yani anta arhamu lilhayawanat min Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maana yake nini maana? Kuwa wewe una huruma, hutaki wafe, lakini Allah ndo ajalie hivyo wafe. Kwa wewe una rehma, mashaallah. Kuna watu wazungumza mambo hata hawafikirii natija yake nini. Kisa hivi kirefu cha chekesha chekesha, na hawa jamaa hawaamini. Ama ukasikia kisa mtu akitaka kwenda haji yuwapanda juu ya mkeka, Sisi tunaona hiyo kwenye kibonzo chetu Aladdin. Ati apanda juu ya mkeka zamani wa kibonzo cha Aladdin. Apanda juu ya mkeka kisha vuap, akifika pale kwenye Al-Kaaba kuna jamaa wakaitengeneza, Umar bin Hafidh ndo asema maneno, wakatengeza clip ya kuchekesha hivi, ati akitufu jamaa yuko juu ya carpet atufu. Jamani mambo mayatoa wapi ajabu ajabu haya? Au mtu akakwambia kuwa kuna kaburi fulani alivyokwenda pale kwa sababu ni walii yule, akatoa mkono akamsalimia. Mambo yako kutoka wapi haya? Makarama ya aina gani haya? Ati maiti akatoa mkono akakuwa mkono kisha karegesha ndani mkono. Si ajabu haya. Astaghfirullah. Na wengine wakaenda wakasomeshwa Qur'ani kwenye kaburi. Ndio nikawaambia basi sisi twende raudha pale tukakae. Kwa mfano mbora kabisa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaenda ukaone kama utaweza kusoma bila wewe kusomeshwa na mtu uko hai. Ama mtu ende Baqia pale kuna masahaba wengi tu wamezikwa. Lakini kuna mambo haya yazungumzwa kisha mtu akakwambia amini, yani mtu akakwambia kuwa mjinga. Hiyo tumekataa. Tumekataa kabisa mambo ya kijinga kijinga kama haya kuyaeneza kwa watu kisha kama mwalazimisha watu waamini. Huwezi kutukinaisha hapa. Tushajua tofauti ya karamat na ahwal shaitania na urongo pia. Nataka ujue kuna nyingine hazikutokea kabisa. Hazikutokea, yani watu watunga tu ule urongo. Lakini kitu kama hicho hakijawahi kutokea. Ni mtu tu watunga vitu vyake kisha sema lintokee hili jambo.